Bwana, kwema kabisa.
Kwema kabisa, habari za saizi bwana?
Salama kabisa. Naona baada ya kuchukua ubingwa sasa hivi mnadunda dunda tu mtaani ndio mnatikisa jiji.
Bwana, sisi tuna enjoy kama hivi, tuko mtaani kwa ajili ya kutembea. Umeona, kutokana na siku zote wanasemaga binadamu kwanza ukishapata unatakiwa umshukuru Mungu. Kwa hilo sisi tunamshukuru Mungu kwa kuchukua ubingwa. Umeona? Kusema kweli tunamshukuru Mungu kwa kila kitu. Kwanza uongozi wetu ni imara, timu yetu iko bora. Tumejipanga imara kwa msimu unaokuja. Naamini kama mnavyoona sasa hivi kiongezeko kidogo la makadirio ya msimu unaokuja nadhani nimeona bilioni 24 tofauti na mwanzo ambayo ilikuwa bilioni 20. Kwa hiyo ni vitu ambayo changamoto zipo na zitakuwepo na zitaendelea kuwepo.
Mkutano mkuu umeisha, lakini kikubwa zaidi kwamba wakati wa mkutano mkuu unaendelea, moto ulikuwa unawaka upande wa pili. Umesikia wakurugenzi wa upande wa pili wanachokizungumza mtandaoni?
Wakurugenzi upande wa pili sisi tumewasikia kwa dhati kabisa na tumewasikiza kiumakini. Mimi kwa kifupi na washauri siku zote waga napendaga sana kuwashauri watu wa Simba. Unaona? Wakae wajitathmini, waangalie je, wapi wamekosea, wapi wamepatia. Ujue unapofanya cabinet ya watu wengi, lazima unatakiwa kwanza uwe makini, uwe imara na ujue unachokifanya unafanya kitu gani. Sawa, pale kuna uongozi, kuna ile niseme ni taasisi. Pili ina uongozi wake. Sasa ule uongozi watakiwa wakae, wajiangalie, wajue je, watoto wetu wanahitaji kula kitu gani. Lakini usipomthamini mtoto wako kuwa anataka kula kitu gani, basi lazima atayumba katika masuala ya msosi. Wamwangalie je, mshabiki anahitaji nini? Sawa, mwanachama anahitaji kitu gani? Viongozi wanahitaji kitu gani? Wachezaji wanataka kitu gani? Wakishajua hayo mambo manne kwa wakati mmoja, mimi naamini Simba ni timu bora, ni timu imara, itafanya vizuri na itasonga mbele kimataifa na ndani ya kitaifa.
Wanataka kumuondoa mfadhili wao, mdhamini wao Mohamed Dewji.
Yule kumuondoa pale, yale ni maneno ndio maana nakwambia ukitaka kujua wale hawana muunganiko. Sawa, ndio maana akasema wakae kwanza wajitathmini. Huwezi kumtoa Mo Dewji wakati amewatoa katika mazingira magumu. Mo ndo amewafikisha kimataifa. Mo amesababisha leo Simba ijulikane kuwa Simba ni Simba timu kubwa, ni timu ya 7 sasa hivi katika bara la Afrika, si ndio? Sasa huwezi kumtoa Simba au huwezi kumtoa Mo katika mazingira ambayo yasioeleweka. Wanatakiwa wakae kama viongozi wa Simba waangalie, je, Mo ana thamani gani? Sawa? Hawa wanasema haweki mzigo, hajaweka mzigo. Hayo ni mambo, unajua washabiki, sawa, siku zote waga wanatantalila kitu kikubwa wanachokitaka wao kupata mafanikio. Kwa hiyo wanavyoona wanavyokosa mafanikio ndio maana wanaongea kuwa yule bwana mkubwa atimizi vigezo na masharti. Lakini mimi naamini sawa, kuyumba kwa muda mchache ndio imesababisha wamchukie Mo. Mimi cha kuwashauri, Mo sio mtu wa kumfukuza, wakae nayo chini, waangalie uongozi unajipanga vipi na jinsi gani wafanye, kamati jipange katika mifumo ambaye madhubuti. Wale waliotumwa kufanya usajili wasajili wachezaji ambao ni viwango na vyenye ubora. Mimi naamini Simba ni timu kubwa, itakuja kukaa sawa na itaendelea, na tutakuwa sisi tumepata mshindani ambayo wa kizati zati kabisa. Tunajua Simba ni mtani wetu wa jadi, basi naamini tutaendelea, utani wetu utabaki kuwa pale pale kama tunavyoendelea siku zote. Kwa sasa hivi sasa mpinzani wetu ni Azam Sports Club, sawa. Na sisi hatutarajii kuwa Azam ni mtoto ambaye ametoka juzi, lakini sasa hivi sisi ndio renki ambayo tunafanana nayo. Kwa hiyo ile renki wanaamini wakae, wajitathmini, wapandishe renki yao, wajue wanachohitaji kitu gani wana Simba Sports Club.
Wakati haya yakiendelea kwa upande wa wakurugenzi wale ambao wamechaguliwa na wananchi, kuna wale wakurugenzi walioteuliwa na Mohamed Dewji, baadhi yao wamejiuzuru tayari, na hilo ndio lililofanya kwamba kauli ambayo imetoka kwa Mangungu pamoja na TryAgain kwamba wao hawang'atuki licha kwamba hao wengine wameng'atuka. Je, hili wewe unalizungumziaje la baadhi ya wakurugenzi kujiuzuru wenyewe?
Baadhi ya wakurugenzi kujiuzulu wenyewe, sawa. Ujue siku zote unapotaka kuua mti wa mwarobaini, basi ng'oa mzizi. Sawa. Huwezi kujua ukatoa wakurugenzi uangalie mbele huko kuna nani ambayo bado wanasumbua. Wale watu wote wanaojua wabovu wa Simba Sports Club au viongozi wa Simba Sports Club ambayo wanachama wanaona hawalizishi nao au kuwa kama viongozi wao, waangalie jinsi gani vya kujitathmini, kujiengua mapema. Kutokana huwezi kung'ang'ania sehemu ikiwa uingizi mafanikio. Sawa? Watu wanachohitaji ni mafanikio.
Watu wanachohitaji kusonga mbele. Sisi tunavyokwenda kimataifa Young Africa, naamini wenzetu wanaumia. Sisi tunavyofika nusu fainali katika kombe la shirikisho, naamini Simba Sports Club wanaumia. Sisi tunavyofika katika kucheza robo fainali katika klabu bingwa, naamini wenzetu Simba Sports Club wameumia na wameona kabisa jinsi gani tulivyokuwa tumepambania kwa kuingia nusu fainali. Sawa, ila nadhani wenyewe wameona changamoto zilizotokea hapa na pale, magoli kama vile alikuwa amekataliwa, lakini walijua kabisa Simba Young Africa naamini ilipambana vya kutosha kuingia nusu fainali. Kwa hiyo na wao wakaya jitathmini. Uongozi kama wanaona kiongozi huyu yeye mwenyewe anajiona hajitoshelezi kuongoza Simba Sports Club, akae pembeni awaachie watu. Ya nini kugombania madaraka? Sijaona sababu mimi ukiwa ni kiongozi hujakizi vigezo ung'ang'anie madaraka. Ukiwa ni kiongozi hujakizi vigezo, basi achia madaraka, wapo wengine wajaribu kuongoza. Sawa. Ndio maana hata ukiangalia kiongozi wetu, rais wetu, si ndio? Anajaribu kufanya force change. Sawa. Wewe umekaa hapa, anaona kuna vitu labda mwenyewe ameviona haviko sawa, toka hapa nenda wizara fulani, au toka hapa nenda mkoa fulani, toka hapa nenda jimbo fulani. Yaani ile ni kutengeneza chachu na programu ya uongozi, kutengeneza uwiano, kujua hapa kuna changamoto gani, hapa ziko vipi, huyu udhaifu wake uko vipi. Ndio maana ukimwangalia mama yetu Samia Suluhu Hassan anapambana vya kutosha. Leo yuko Tanzania, kesho yuko Tanzania, yote kutupambania sisi wa Tanzania wake. Sawa, kupata mambo yaliyokuwa imara, kupata mambo yaliyokuwa makini, kupata mambo yaliyokuwa bora. Ndio maana huwezi kuangalia kama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kazi anayoifanya afu uje kusema tu kiolela holela hivi mama apambane. Hicho kitu mimi kama nakuona mimi nakutia hata panga ujue. Kutokana unakuwa sio mtu mzuri wewe. Sawa? Kwa hiyo hata wao wanatakiwa wakae waangalie viongozi wanajikuta wao si wazuri. Kutoka ni kitu cha kawaida. Kwani wametoka wangapi? Hiyo Simba wao wameikuta. Sawa? Hata viongozi wa Yanga naweza kasema kama ajikuta mtu ajitosheleze anaweza katoka. Sawa? Ili mradi Yanga ikabaki kwa imara au Simba ibaki kukaa imara au Azam ibaki kukaa imara. Kiongozi unapotoka unaongeza chachu ya kiongozi anaokuja. Je, yule mwenzangu amepita humu, mimi natakiwa nipite wapi? Sawa. Ndio maana mabadiliko yanakuwaga ni muhimu. Mabadiliko yanakuwa muhimu baada ya kuwa na mapungufu na kutoa mapungufu na kuongeza juhudi tofauti. Kwa hiyo Simba wao kama wao hawako madhubuti, baadhi ya viongozi wanang'ang'ania, lakini hawako imara kwa ajili ya kuongoza, kuiongezea maslahi Simba Sports Club. Wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Mohamed Dewji baada ya hilo sakata la wakurugenzi hao kuzungumza hivi kwamba hatoi chochote, aliweza kutweet katika kupitia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter kwamba mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba siachi. Hili neno wewe unahisi alimaanisha nini?
Yule aliongea vile, kwanza ujue ukimwangalia Mohamed Dewji ujue ni Simba damu. Anaipenda Simba kindakindaki. Na ndio maana akajaribu kutengeneza speech ya wimbo. Ule wimbo ile ilikuwa ni furaha yake. Sio kusema lile neno alivyolitamka basi ndio yeye atang'ang'ania kubaki Simba tu, sibaki Simba, no. Sawa? Simba haijaanza leo, haijaanza jana wala juzi. Naamini Simba ni timu ambayo imeanza miaka mingi, muda mrefu, toka enzi ya mababu zetu, baba zetu, mpaka leo tumefikia sisi ambaye naweza kusema wajukuu au vijukuu. Sawa. Simba bado ipo na viongozi wanaingia na kutoka. Kwa hiyo hata naamini hata yeye atatoka itapofikia muda wake maalum. Kama wao kama Simba wameamua kutaka kumtoa Mo, sawa, basi watakiwa waangalie, je, tunapomtoa Mo tunamuingiza mbadala wake ni nani? Sawa? Tokana unapomtoa mchezaji unamleta mchezaji awe mbadala wa yule ambaye anayotoka. Sawa. Sasa huwezi kumtoa mchezaji ukamuingiza si mchezaji ambaye unakuja kumleta mchezaji mwingine ambaye haweki mafanikio pale, lazima timu itayumba. Kwa hiyo wanapomtoa Mo Dewji, kama wanataka kumtoa, lakini kama watahitaji kumtoa, sawa, waangalie mbadala wa Mo Dewji atakuwa ni nani. Sawa. Mo ametoa mbali. Mimi kwa siwezi kuwashauri Simba Sports Club wamtoe Mo.
Salah anasikika ama anazungumzika zaidi mtaani kwamba ndiye atakayechukua nafasi ya Mo ikitokea Mo akakubali kung'atuka pale.
Sasa Salah yule nadhani kwa waandishi wetu wa habari wa Kibongo, sawa, mara nyingi sana wanapenda kukuza mambo, sawa, na kukuza mambo na kupenda kumpaisha mtu. Naamini nyewe mmeona sakata ambaye la, tuchukulie mfano Chama, sawa? Chama watu waliongea hata kwenda kusajiliwa Yanga, hata kusajiliwa Yanga, nadhani msimu ulipita. Kaja msimu wa pili, Chama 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 Chama, msimu umepita. Kwa hiyo sasa hivi wametoka kwenye Chama, wamekuja wamehamia kwenye kwa Dube. Umetoka kwa Dube, kwanza kabla ya Dube mkuja Faisali, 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 umetikisa Faisali, Faisali limekwisha. Kwa hiyo waandishi wakipataga sasa hivi jambo dogo Wanapenda kuitengeneza kubwa kwa ajili ya kubrandi brandi zao, sawa. Kwa hiyo wakae wasikae wakatengeneza mifumo ya matabaka kwa ajili, sawa, kwa ajili ya mgeni aliyokuja muda mfupi, wanamwacha mwenyeji ambaye aliyozoea nyumba yake, sawa. Mo ameizoea nyumba yake, sawa. Mo labda kama kitu kinachomsumbua labda baadhi ya viongozi, naweza nikasema, siwezi kusema kiongozi gani au kiongozi gani, naweza kusema baadhi ya viongozi labda hawamtengenezi Mo, sawa, haonekane kuwa Mo, sawa. Na kama Mo ana mapungufu ya kutoa mzigo kwa ajili ya kuleta wachezaji wazuri, basi atakuwa viongozi wachukulie kidedea, bwana, kama kwa nataka kukaa katika timu yetu au ndani ya klabu yetu, sisi tunataka 1, 2, 3, tuletee wachezaji wenye viwango hivi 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 hivi, vile vigezo, ili mradi yule bwana mkubwa afanyeje, avizingatie na vifanyie mipango madhubuti. Lakini kusema kumtoa Mo kumuingiza Salah, bado mimi naona Simba watazidi kuyumba zaidi. Sisi ndio tunaweza tukawapiga hata mara 200.